Mwana Has_Billion, ninajua fika unatambua kulikuwa kuna tetesi nyingi sana mitandaoni, tetesi za Rayvanny kujiondoa WCB. Of course ukimuuliza mtu yoyote mtaani ukapiga naye story atakwambia kwamba Rayvanny tayari ameshaondoka WCB. Hatokupa assurance, wanasema uhakika, atakupa tetesi ya kwamba anasikia tayari ameshaondoka na sio member wa WCB. I have this news, nahitaji utambue, na hivi ndivyo ambavyo mambo yapo. Mchakato wa Rayvanny kujiondoa WCB of course tayari umeshafanyika, na taratibu zote za yeye kuwa sehemu ya watu ambao sio member WCB tayari zimeshafanyika, akiwa ni kama CEO wa NLM Next Level Music, na akiwa ni miongoni mwa wasanii pia ambao walisainiwa kupitia recording label hiyo ya WCB, yani Wasafi Classic Baby. Tayari alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa anatambulika kama sehemu ya wasanii wa Wasafi. Na sasa hivi tetesi zinazovuma ambazo wengi wanazijua mitaani ni kwamba tayari ameshajitoa na yuko huru. Iko hivi, kwa mjibu wa management ya WCB Wasafi, Rayvanny still bado ni msanii wa WCB, na nikiquote japo wanasema wazungu nita roam around the bush, kwa mjibu wa kile ambacho Babu Tale amekizungumza dakika chache tu ambazo zimepita, amesema Rayvanny ni msanii ambaye bado kimikataba yupo WCB na taratibu za kujiondoa WCB tayari zimeshafanyika. Kinachoendelea Mwana Has_Billion na ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Rayvanny ameshaanza process za kujitoa WCB, lakini mikataba bado inamshikilia kama msanii wa WCB ambaye amepewa utaratibu wa kujiondoa wakati anaendelea na mambo yake binafsi. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya mambo yake binafsi kwa mjibu wa vifungu vya kisheria vya mkataba wa WCB. Huo ndo uhalisia ambao inabidi ufahamu. Yaani yupo anamalizia michakato fulani hivi. Wabongo tunasema tayari ameshaanza kujiondoa kwa kulipa baadhi ya vitu ambavyo inabidi vilipwe iwapo kama umehitaji kuvunja mkataba. Ana uwezo wa kwenda kwenye show yoyote ile iwapo kama kipengele cha kumzuia kitakuwa kimekamilishwa, lakini for the meantime bado ni msanii wa WCB. Una lingine lolote labda ambalo ungetamani kuifahamu Mwana Has_Billion, niambie kwa njia ya comment. By the way, kupitia account yetu ya Instagram pia unaweza ukatu DM, tunatumia jina la HBTV_Has_Billion. Mimi pia unaweza ukaja kupitia page yangu ya Has_Billion. Of course, hiyo ndo kazi na hiyo ndo story ambayo ilikuwa inabidi ifahamike na wewe from kile anachokizungumza presenter Chucks nimekipata hapa. Nitaendelea kusogezea update zingine baadaye. Ananiambia Rayvanny bado ni wa WCB. By the way brother, it is true, lakini mikataba imemruhusu kutoka. Yes, live kabisa kutoka HBTV, mimi nikiwa niko ma home, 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 home na ripoti kutokea home Dar es Salaam, na naendelea kusogezea karibia kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza. Chucks nimemwona online pia ni miongoni mwa watu ambao watawapasha story nyingine hapo baadaye kupitia HBTV. Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion. Chucks, thank you bro.
Bosi wako sasa hivi moyo wake umetulia sana,
Kwa nani?
umelala pazuri.
Why? Kwa nini liki media? Oh, Bongo Trend niache. Eh?
Nasikia mnakula sana urojo sasa hivi. Pika pakua,
Yaani ninavyokuambia wewe, kwani imekuwaje huku Kariakoo? Wewe Mungu wangu.
pika pakua,
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wanafanya kazi.
pika pakua,
Wanafanya kazi.
masha urojo kama wote.
Ehe, mtoto ni Mpemba unamjua kwa manjimati, hana mbambamba wala magabite.
Sema kaka karuka we,
Ehe, mwisho wa siku mtiha.
katua hapa hapa nyumbani, kavuka maji,
Mtiha. Mtiha.
kaenda kununua hadi kiwanja beach plot Zanzibar.
He! We. Mimi kwanza najiambia wewe mimi sijui chochote.
Sema hujui.
Ah, he. Siri ya kambi nitoe hapa Mkobe.
Kuna vitu vimeongezwa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, mimi ninachojua Diamond na Zuchu wafaa tu kazi. Sijiaminiki kama wanani.
Mimi sijamtaja Zuchu lakini.
Ah, kwani mabosi zangu, mimi mabosi zangu ni hao. Na mabosi wengine, Zuchu ni bosi wangu, Diamond ni bosi wangu. Ha? Familia.
Na kwa nini umuhisi Zuchu labda pengine?
Ah, kwa sababu
Kwani mimi nimemtaja?
Historia ya kudate ni kweli?
Mimi sijamtaja mtu.
hapana. Mimi yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa bosi zangu ni hao. Diamond, Zuchu.
Lava Lava. Mbona msahau?
Wote ni mabosi zangu.
Mbosso, Nandy, Nandy.
Wote. Wote. Wote, ila namba 1 bosi Zuchu, namba 2 bosi Diamond.
Kwa Zuchu anakuwa namba 1 sasa.
Mama tena.
Mbona sasa?
Mjengani, mjegejego, mjacheni kabisa. Una lingine la kusema mpaka muda huu?
Sema wale mawifi zako wa kimataifa wa nje ya Tanzania na huyu sasa hivi wa kitaifa Tanzania, wapi una enjoy zaidi?
Say, hasa mimi tatizo hapo. Hapo yani kiukweli Diamond naye muda mwingine atatusutisha huyu. Kakaangu jamani. Atatusutisha.
Ndio ubaya na watu.
Atanitia bana tu kaka mtu. Ni swali liache.
Unaenjoy sana ukiwa na nanili wale nanili watoto zako wa South Africa.
Kiukweli nafurahi sana japokuwa yani issue ndio hii hapo.
Sema lugha.
Yani hapo inakuwa mtihani. Muda mwingine ni wewe mwenyewe na simu yenyewe unaweza ukampigia anatema mayai. Unakuta kale alikuwa anataka kuomba 200 na tulia kwanza na nyuni nasema bosi jamani nimekuaje mbona mayai tena?
Kwa lugha tatizo basi.
Lugha ni tatizo sana.
Ukashinda mpaka kusafiri kwenda Afrika Kusini.
Mimi nilishindwa kwenda kule kwa sababu nilikuwa nina kazi. So unaona ile siku ambaye ya birthday ya mdogo wangu T, mimi nilikuwa nafanya kazi huko kwa Nandy, ilikuwa kwenye Nandy Festival. Lakini pia ilikuwa lazima niende. Yeah.
Okay. Sawa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna speech ambayo Diamond aliweza kuizungumza kwenye uzinduzi wa album ya Mini Abdulnaba kuhusu Aslay, na Mini Aslay unamfahamu, amefanya vizuri sana, lakini kuna watu wanasema lile ni fumbo kama Diamond alitupa vile kwamba watu ambao walikuwa wanamsimamia Aslay hawakuwa sahihi. Una comment ipi hapo?
Yaani Diamond ameweka fumbo.
Kuna watu wanadai hivyo.
Speech yake yeye naikumbuka. Yeah, nakumbuka.
Alisema kwamba akiwa kwake
Kama ingekuwa kwake angemsimamia ingekuwa ni mkubwa sana. It means kuna wengine wanasema kwamba au kuna watu walikosea kwa management ya Aslay, that's why Aslay amekaa kimya sana.
Amna, yani hapo sijaelewa. Inawezekana pia ya masi shingoni. Nakifanya tu wap wap wap. Kwa kwamba na wale ambao ni mtindi mkubwa kama mimi wanajiamini, kwa sababu kweli ni kwamba mimi mwenyewe tu mwanzo nilikuwa nachukia hata nikienda shule, yani nilikuwa na kifua kikubwa toka niko mdogo. Kwa hiyo nikienda shule watoto wenzangu shati la shule utakuta mzigo umetokea hata katika shati la shule, hata kama nimepiga jeki ndani na unakuta jeki haitoshi. Kwa hiyo sasa ni mama tu ujasiri wanakiweza kusijaona kibaya.
inabidi upambane na hali yako. Okay.
Chezea.
Sawa.
Sawa. Bana, Masha, kumekuwa kuna mambo mengi sana hivi karibuni. Masha amekuwa low key sana, tumuoni akijitokeza katika shughuli mbalimbali, ikiwemo katika shule ya Barnaba tuja kuona na ulikuwa invitees. What happened?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.